Tukiangalia juu juu tunaweza tukahisi kama watu walitaka, na tukiangalia juu juu tunaweza tukahisi kama ili tatizo ni la yule mraibu peke yake. Hii ni family disease. Kuna wazazi ambao wamefariki kwa watoto zao, BP, maradhi ya wasiwasi. Pia ni tatizo kwa serikali. Tunaona bajeti kubwa zinatengwa kwa ajili ya kushughulikia watu. Tunaona pia kuna muda unapotea kuwatengeneza kiakili, maana ni watu ambao mfumo wote umeharibika. Nikisema mfumo wote umeharibika, sina mfano sahihi, labda nitumie mfano mmoja. Kwa mfano, mtu alianza kutumia dawa za kulevya akiwa na miaka 20, akaja kusimamisha akiwa na miaka 40, basi amini kwamba hii miaka 20 yote hajaishi. Atakaposimamisha basi ataanza kubehave kama yule mtoto wa miaka 20. Kwa hiyo mtu hata matumizi ya pesa hajui, anakuwa na consumption mentality, anakuwa na impression lifestyle. Unamuona mtu mzima akanyoa kiduku, mtu mzima hajui priority za maisha yake.
Matibabu very common ambayo tunayafanya kwa hapa nchini tuseme yako ya aina tatu. Aina ya kwanza ni kwa waathirika wa dawa aina ya heroin ambao wenyewe wanapokuwa wanapata changamoto hizi na tunataka kuwatibu, wanaenda kwenye vituo hivi vya Mat Clinic ambavyo ni vituo wanatumia methadone, ambayo methadone sasa inawafanya inaondoa uhitaji wao wa heroin. Kwa hiyo wanafanya hii na hapo wanakaa muda mrefu, na wataalamu wanasema jinsi mraibu anavyokaa muda mrefu ndivyo uponaji wake unakuwa ni mzuri zaidi. Lakini kuna aina ya pili ya kutumia hizi nyumba maalum za upataji nafuu ambazo kwa Kiingereza wanaita sober house. Hizi nyumba kisheria hazitakiwi kutumia dawa yoyote kuanzia miezi 6 na kuendelea, lakini yani jinsi anavyozidi kukaa muda mrefu ndivyo yani bila kutumia dawa ndivyo ile outcome ya matibabu yake inakuwa nzuri zaidi. Kama tulivyoeleza kwamba watu wanarudia rudia. Ukidefine hii addiction ni kwamba ni ugonjwa sugu wenye uwezo wa kujirudia. Kwa hiyo swala la kujirudia halina, sio kwamba mtu amekosa kazi au amekosa marafiki au ameudhiwa, ni ugonjwa wenyewe una tatizo la kujirudia. Kwa hiyo unapokuwa hujarudia ina maana kwamba unakuwa umeushinda ugonjwa.
Ushauri au labda maoni ambayo naweza nikawapa vijana wenzangu, kwa sababu haya maisha, changamoto zipo kwenye maisha na huwezi kuzikimbia. Kikubwa unatakiwa ukabiliane nazo, na kuangalia makundi nayo ni sehemu ambayo kubwa sana ambayo inaweza kufanya watu waweze kuingia kwenye hivi vitu pasipo kujua madhara yake baadaye yanakuwaje. Kwa hiyo kikubwa mimi naweza nikasema kwamba waweze kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi, waweze, kwa sababu hivi vitu tunavisikia na tunaona mifano ipo kwamba madawa ya kulevya ni kitu kibaya katika maisha na kinafanya watu kupoteza kabisa mtazamo na kuondoka kabisa katika ile lengo la msingi ambalo Mungu alituumba kutuleta hapa duniani. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na msimamo, haijalishi umekutana na nini katika maisha. Kikubwa unatakiwa usimame na ufanye vitu sahihi ili uweze kupata matokeo ambayo ni sahihi pia.